Bwana Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Hamwezi kufanya neno lolote pasipo yeye. Na sisi tunaanza kwa kusema hakuna neno lolote tunaliweza pasipo yeye. There is nothing that we can without him.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Oh, there is nothing that I can without you, Lord. Siwezi neno lolote Bwana. Hakuna chochote tunachoweza pasipo wewe. Oh, wote kwa pamoja, mimi siwezi. Mwambie Bwana Yesu, mimi siwezi jambo lolote, jambo lolote bila wewe Yesu. Turudie tena, tumwambie mimi siwezi, mimi siwezi bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote. Iwe ni maombi yako na ukiri wako wakati tunaendelea. Yesu, oh, oh, Yesu, oh, Yesu. Mwite tena, mwambie.
Mtangazaji wangu, mimi ni Kasisi Joseph Gachagua wa Full Gospel Churches of Kenya mjini Malindi. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana aliyoifanya, na ili tupate kushiriki pamoja katika himizo la siku. Bwana amekuwa akituhudumia kwa njia hii. Nina imani ya kwamba hata siku ya leo atatuhudumia. Kwa neema yake ameendelea kutusaidia na hata kutuinua. Ninaamini ya kwamba hata siku ya leo Bwana atatuinua. Naomba tusome pamoja katika kitabu cha Mithali sura yake ya 23 na aya yake ya 18. Naomba tusome pamoja katika kitabu cha Mithali sura yake ya 23 na aya yake ya 18. Biblia inasema, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. For surely there is an end, and thine expectation shall not be cut off. Biblia kwa lugha ya Kiswahili inasema, maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Asubuhi ya leo unapoendelea katika siku, ninakukumbusha ya kwamba Biblia inasema bila shaka iko thawabu mwisho wa mambo yote. Wakati ambapo siku inapoendelea, ni vizuri ujue ya kwamba mwishowe Biblia inasema ya kwamba tumaini lako halitabatilika. Wakati tunapoendelea katika siku, inaonekana wakati mwingine mambo ni magumu, njia zetu zinaonekana kana kwamba zimefungika, lakini Biblia inasema vizuri ya kwamba tumaini la mwenye haki, mambo ambayo anayotazamia hayatabatilishwa, lakini bila shaka yatakuwa ni sehemu yake katika maisha yake. Ninakukumbusha ya kwamba matumaini yako siku ya leo wala hayataweza kukatiliwa mbali. Unapoendelea katika siku, ni vizuri uwe na moyo mkuu, ukijua ya tumaini yako hayatabatilishwa, lakini utaendelea na katika uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu, maana wenye haki wa Mungu. Vizuri unapotembea katika yeye, ukijua ya kwamba matumaini katika yeye hayawezi kubatilishwa, ila yatakuwa ni sehemu yako, yatapeanwa. Wakati mwingine changamoto zinaweza, wakati mwingine tunapoteza matumaini, tuna tumaini katika yeye na kubatilishwa. Ninakukumbusha ya kwamba na matumaini mema katika Bwana, napo yako hayatabatilishwa. Siku njema ambayo Bwana yako ya kwamba matumaini yako hayatabatilishwa, maana yeyote ambaye aliyeshikilia kwake bila nachotumainia kutoka kwake bila shaka kitapatikana kwake mwishowe. Katikati ya jambo hilo kutendeka na wakati ambao ulio sasa, ambapo tunapoishi, wakati mwingine inaonekana kana kwamba haiwezi kutendeka tena, lakini ninakumbusha tena katika Bwana ya kwamba wale wote ambao walio katika yeye, wale wote wanaoitanishwa katika yeye, bila shaka matumaini yao hayatakatiliwa mbali. Wakati ambapo atakapoendelea kumtazamia pasipo kuchoka, wakati ambapo atapoendelea kushikilia katika yeye, matumaini yao bila shaka mwisho katika jina la Yesu Kristo. Bwana siku ya leo, katika lolote unalohitaji, katika lolote ambalo unalolifanya, kwa sababu katika yeye matumaini yako hayatabatilishwa. Wakati ambapo unapoendelea kumwangalia yeye, wakati mwingine tumetazamia kwingine, wakati mwingine tumewatazamia wanadamu wenzetu, matumaini ya kwamba utakapomtazamia Bwana bila shaka matumaini yako. Wakati ambapo unaposikia ya kwamba hali yako ni chini, endelea kuinua na yeye, matumaini yako hayatabatilishwa. Wakati sina pengine kwa kuangalia isipokuwa katika yeye. Alisema ya kwamba yapo matumaini, lakini una nafasi ya kuchipuka ukawa matumaini yako yanakaa na kunaonekana kama hakuna kitu nakumbusha ya kwamba mtazamie Bwana kitu chochote kuonekana kana kwamba yanataka kubadilisha matumaini ambayo tulio nayo, lakini leo ya kwamba mwishowe matumaini nayo katika Bwana hayatabatilishwa. Hapo unapoendelea wastahili kutembea ya kwamba hata changamoto zinazokukabili ini ambayo uliyoko nayo. Kwa wale ambao wanaomtazamia Bwana, chagua kuwa katikati ya hao wanaosema yeye, mimi ninamwangalia yeye, na ili yeye akitimiza yale ambayo, maana Biblia inasema ya kwamba nao wenye kwa yao. Ninajua ya kwamba mwisho wa yako na utaendelea kujiburudisha na kufurahia kati ambapo tunapoishi ndani yake, bila shaka nayo katika yeye hayatabatilishwa. Hakuna lolote ambalo litakalo batilisha nayo katika Bwana. Nataka ni tabirie maisha yako Nitabirie kazi unayofanya, nitabirie kwamba hakuna chochote ambacho kitakachobatilisha matumaini. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa. Ninaamini ya kwamba utakuwa na siku yenye matumaini. Kwa hapo unasema omba pamoja nami, maana ninahitaji ni mulivu wa matazamio na hata na ili anitendee pamoja nami. Niko tayari niombe pamoja nawe, saidia katika hitaji lako unapoendelea. Tunaomba. Bwana Yesu, na ambaye anayesema ya kwamba nena na kutabiri ya kwamba kitakachobatilisha matumaini hayo katika wewe, na muinua mbele kiwa siku ya na atakuwa na nguvu katika siku. Bwana, mambo yote ambayo anayo katendeke na kutimia za giza ambazo zimeonyesha nayo kutazamia kwayo, naja kinyume na Kristo, nikinena ya kwamba amepokea, na mwisho wa siku matumaini hayo yatabatilishwa katika jina la Yesu. Nina nena kwisha kupokea. Asante kwa sababu nataka niombe pamoja nawe vile kwamba mimi sijaokoka. Yesu, ningelipenda aingie ndani ya moyo wangu katika lingine lote, lakini awe katika nawe mbele za Bwana katika jina la Yesu. Nataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, naomba unipokee, unioshe, unitakase. Leo Bwana unifanye kiumbe kipya. Asante kwa ajili ya wokovu. Mwenyezi Mungu na ambaye aliyesema ombi hili nyuma yangu, Bwana nakuomba utambariki na kumpa uwezo Bwana na kuishi katika nyumbani mwako. Naomba ya kwamba shetani hatapata nafasi katika uwezo wa kukaa na kudumu katika nyumbani mwako. Asante kwa sababu ya kumkubali. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Asante kwa sababu ya kutoa. Uko karibu hapa mjini Malindi, tunakukaribisha kuabudu pamoja siku ya Jumapili. Ibada yetu ya kwanza tunaanza saa 1 saa 3:30. Ibada yetu ya pili tunaanza saa 4 6:30. Narejelea tena, ibada yetu ya kwanza na kukamilisha saa 3:30. Ibada yetu ya robo na kukamilisha saa 6:30. Mara tena na Joseph Gachagua wa Full Gospel Churches of Kenya mjini Malindi. Nimekukaribisha. Si wakati ni furaha kwetu. Asante kwa ajili ya kulitegea neno la Mungu sikio. Hadi wakati mwingine, ninakutakia siku ambayo matumaini yako hayatabatilishwa. Asante na Mungu akubariki.
Oh, yeah.
Tuite tena, mwite tena, mwambie oh.